Kwa mashabiki wa mtangazaji wa Clouds FM Diva the Boss, kwani kwa sababu kipindi fulani kilipita hapa hajasikika sana redioni na kukaa kuna mambo mengi yakiendelea mtandaoni ya kwamba huenda Diva akawa ameachishwa kazi Clouds kutokana na lile sakata ambalo liliendelea la maneno kati yake yeye na Alikiba baada ya kuweka mambo wazi hadharani kwamba aliwahi kutoka na Alikiba. Sasa Diva mwenyewe alishakuja kwenye mitandao na kusema kwamba yeye hajafukuzwa kazi. Watu wakasema mbona sasa tukusikii, mbona kimya? Na kwa muda wote huo ambao alikuwa sikiki, alikuwa akisikika mtangazaji Mo J ambaye alikuwa akifanya kipindi ambacho Diva alikuwa akikifanya cha Ala za Roho. Sasa rasmi imefahamika kwamba Diva the Boss Lady anarudi kutangaza, ambapo ataanza kutangaza Jumatatu tarehe 29 ya mwezi wa 6 katika kipindi chake kile kile. Kwa zile skendo za kwamba huenda atakuwa kahama, labda akachukuliwa na media nyingine ama kaachishwa kazi, zimevunjwa. Sikiliza hapa hichi kionjo ambacho kimekuwa kikisambaa sana kikipromoti show ya Diva na Diva mwenyewe kurudi kufanya kipindi upya tena pale pale Clouds FM. Sauti yake ndio signature yake.
Signature yake.
Ukisikia utaitambua.
Hi guys, it's your girl Diva.
Ukweli wake ndio nguvu yake. Akiusema utakushtua. Baada ya long healing period, sasa ni the return of the queen, Diva the Boss.
Duh, it's gonna be a bumpy ride. It's gonna be a bumpy ride.
Sasa on air Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 6 saa 4:30 mpaka 7 usiku.
Ala za roho ya Clouds FM.
Diva the Boss. The queen is alive.
Diva, bilionea wa ala zinazogusa roho.